Tabora, karibu Toronto.
Kiwa kama mzazi, tunaendelea kuishukuru serikali na kuiomba iendelee kuboresha mazingira ya shule zetu hizi.
Wazazi na walezi mkoani Tabora wameiomba serikali kuendelea kuboresha mazingira ya shule za serikali pamoja na ufundishaji ili waondokane na adha wanazokabiliana nazo, ikiwemo gharama kubwa za kusomesha mtoto katika shule za sekta binafsi. Shule ya sekondari Ziba iliyopo wilaya ya Igunga mkoani Tabora ni moja ya shule ya kata iliyofuta machozi ya walimu na kuweka heshima ya mkoa kwa kuingia 10 bora baada ya kushika nafasi ya 10 kitaifa kati ya shule 644 kwa mwaka uliopita 2022. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wazazi na walezi, Baraka Magoma na Adam Malunkwi, wanaeleza mtazamo wao unaowasukuma kuwaleta watoto wao Ziba Sekondari.
Hii ni kwa sababu ya jitihada za walimu wanazozifanya, kwa sababu ingekuwa hakuna jitihada hapa, hakuna mzazi ambaye angeweza kumleta mtoto wake hapa shule ambayo pengine ingekuwa haina matokeo mazuri. Kwa hiyo tunashukuru na tunaendelea kuwatia moyo waendelee kuwa na jitihada hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaendelea kufaulu na wengine watakaofuata pia waendelee kuwa na matokeo mazuri.
Kitu kilichonifanya mtoto aje hapa kwanza ni ule ufaulu wake mwenyewe, alijitahidi kule chini akafaulu, lakini kuja hapa ni kutokana na mazingira na hususan swala la taaluma, ufundishaji na shule hii baada ya kuonekana inafanya vizuri na inakuwa ya kwanza kimkoa, inakwenda kwenye 10 bora kitaifa, jambo ambalo lilitutia moyo na kutuhamasisha hasa wazazi na mimi nikiwemo.
Flora Pasco, Neema Rafaeli na Dominiki Chako ni miongoni mwa wanafunzi wa kidato cha sita wakiwa katika mahafali ya tatu, wanaeleza siri ya mafanikio hayo na malengo yao kwenye mitihani ijayo.
Sisi wanafunzi wa kidato cha sita mwaka huu tumeweka lengo la ufaulu wa kupata wastani A, B na C2 katika kila somo ili watahiniwa sote 122 wapate daraja la kwanza tu.
Kutokana na malengo ambayo tumejiwekea ni kutokana na juhudi ambazo zimewekwa na walimu wetu na pia serikali ambayo inaendelea kutusapoti. Hatutowaangusha walimu wetu kwa ujumla, na pia serikali itegemee matokeo mazuri.
Sisi kama sisi wanafunzi tuna nia ya kuweza kutimiza malengo yetu na tuna nia na tuna uchu ya ufaulu pia, na kwa kufanya hivyo tunaamini tunaweza kufanya vizuri kutokana na maandalizi bora ambayo tuko nayo mpaka sasa.
Na haya ndiyo maneno ya wazazi kwa serikali.
Tunaendelea kuishukuru serikali na kuiomba iendelee kuboresha mazingira ya shule zetu hizi, kwa sababu unakuta sasa hivi mazingira ni mazuri na ufaulu pia ni mzuri. Kwa hiyo hapana sababu tena ya kuhangaika. Zamani watu wazazi walikuwa wanahangaika kuchukua fedha nyingi kwenda kupeleka shule za private. Shida kubwa ilikuwa ni habari za matokeo na miundombinu, lakini sasa hivi shule za serikali nazo zimeanza kuwa na miundombinu mizuri na hata matokeo unaona zinaingia top 10. Kama mfano shule yetu ya Ziba imeweza kuingia kwenye top 10 katika mitihani ya mwaka jana iliyopita ya kidato cha sita. Kwa hiyo ukiangalia kwamba sasa hivi hakuna tofauti.
Nimehamasika sana mtoto wangu kuwa hapa na ninakuwa na amani, napata matumaini makubwa kwa mtoto atakwenda mbele zaidi. Na sisi kama wazazi tuondokane na ule tabia ya kupeleka watoto kwenye gharama kubwa zaidi, wakati shule hizi za serikali sasa zinafanya vizuri. Tuwalete watoto kwenye shule hizi ili kuhakikisha kwamba zinafanikiwa vizuri na watoto wanafanikiwa.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.